Kazi gani?
Yaani mimi nikilala
Wewe, nimekupa kazi gani?
unaambia ndeke hapo.
Nimekupa kazi gani?
Unaambia ndeke hapo.
Kwanza ukiongea na mimi usimame. Nakufanyaje?
Kudeki vyombo na kufua.
Kudeki vyombo na kufua.
Sasa kwani mimi nina shida gani?
We. Sasa sikia. Nakutuma nyanya, karoti, sijui hoho, kitunguu. Yaani utaenda kuchukua kitu kimoja baada ya kingine. Kimbia.
Wewe babako.
Unabishana na mimi? Usikane na mimi. Bado upo hapo.
Sio niko hapo mwanamke gani wewe balaa, unafanya mambo yangu. No, nachukulia mimi maneno hapo nadhani mimi nakuogopa wewe.
Unabishana na mimi?
Babako wewe. No, nasema maneno.
Wewe.
Na ndugu zako watakuongelea kuhusu wewe, ndugu zako watakwambia wewe. Kuna fuatilia maisha hapo. Kuna maisha na kifo. Mpumbavu wewe.
Unajua ni nini mwanangu? Yaani katika maisha bwana, mwanamke kunyanyaswa na mwanaume. Unakuta dume zima kabisa, yani lina kifua, lina midevu, lakini linapigwa na mwanamke, linanyanyaswa kinyama yani.
Ah, ni upumbavu.
Da.
Mwanangu anakupigaje?
Oya, oya, oya. Mimi mkatuma picha zangu.
Ah, mtoto chuma.
Hatari sana.
Sikoseaji mzee.
Mambo yako.
Ah, wewe Kiuno.
Au ndio anayepelekeshwa huyu? I say.
Niaje?
Ni aje seboy.
Vipi baba?
Nakwaja hapo. Hayo magwara magwara.
Niambie. Huo mfuko vipi tena?
Mfuko naenda hapo mbele hapo kuna maembe nataka nikachukue hapo. Nirudi hapo nyumbani chap.
Ehe, kuna mada hapa bwana. Hivi mtu kama wewe unaweza ukakubali kweli mwanamke akupelekeshe?
Yaani mtu kama mimi. Mwanamke aje anipelekeshe.
Wewe unamchukuliaje huyu?
Ah we. Ni ngumu.
Huyu.
Chali namkubali Kiuno, mama pelekeshwaji.
Mimi namuelewa.
Sana sana.
Yaani kwanza cha kwanza mwanaume rijali lazima mweke mwanamke hapa.
Na yuko konki konki.
Ndio huyu jamaa hapa sasa. Wewe unamwonaje?
Labda niwaambie kitu kimoja ya vijana. Wewe ushaona hii sura zaidi kwenye vita vya Kagera hapo?
Waambie.
Mimi mwanamke cha kwanza unatakiwa mwanamke anasikiliza kile kitu chako hapo. Sijui kama mnanielewa. Mwanamke unapokuwa naye nyumbani, unampa yale mapenzi moto moto, lakini unamweka hapo.
Sasa huo mfuko wa nini?
Naweza kuchukua maembe hapo.
Ah.
Ah, tayari nini baba eh?
Unapeleka nyumbani.
Umiso mchezo unapiga show hapo.
Anakuelewa mzee.
Oh. Sasa unachukua mwanamke asikupande kichwani. Akisumbua unaongeza mke wa pili hapo.
Ah.
Ah.
Lakini bwana nikwambie kitu Kiuno. Vitu kama hivyo itakuwa mtume mke wako akachukua maembe kama nini.
Hamna kusaidiana hapo, mapenzi ya kusaidiana hapo, si ndio Gambe?
Ya hapo brother.
Sawa kweli kweli.
Mapenzi kama hayo hapo hapo.
Kwa hiyo brother, point yako mimi nimeelewa. Kwa hiyo usiniambie una kidumu nini?
Kidumu kiko hapo. Tena unashauriwa unapochukua mke wa pili, unachukua mzuri kuliko yule wa mwanzo hapo.
Ah.
Ah.
Kuna michepuko mingapi?
Mimi na michepuko mingi hapo. Tena nina mpango wa kufukuza ile mke wangu pale nyumbani kwa sababu kwanza ajuagi kupika.
Hapo sikusapoti. Mimi najua una swaga.
Unafukuza mke wako?
Fukuza mke pale nyumbani.
Mbona mimi naona yuko poa tu.
Una swaga.
Fukuza mke pale kwa sababu analeta mambo ya ajabu yeye.
Ah?
Umeona kile kitu kule? Sasa kile nataka nipae nacho nyewe, tulieni hapo.
Au sio?
Tulieni hivyo hivyo kama tulieni kama dada, habari yako hapo?
Tunakujua mambo yako Kiuno.
Mimi naitwa Kiuno hapo. Mimi kwa nimekaa na wale jamaa pale, alafu analeta mambo ya ajabu hapo. Mimi nikasema acha nionyesheni mfano hapo. Unaona, unajua wewe dada wewe ni mzuri hapo. Sasa ninachokitaka mimi, nataka nikuweke pale nyumbani kwangu ukae utulie. Uachane na haya maisha magumu ya kutangatanga na barabara na njia hapo. Sijui kama unanielewa. Na kitu kingine. Kwanza una macho mazuri hapo. Unaniangalia kwa jicho la tatu hapo. Unanidatisha hapo. Sasa mke wangu pale nyumbani ni mweupe kama wewe. Lakini ana macho mabaya, ana macho kama bundi, haeleweki kama ni mwanamke pale au mwanaume pale. Yuko kama Pilato hapo. Sasa ajulikana hata wanja anapakia wapi? Anapakia wanja unaitwa Mama Twende Kilioni hapo. Sasa mimi ninachokitaka kwenye maisha yangu nakubadilisha wewe, wallahi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ndo mwanamke wa kwanza ambaye nimekuona tangu nizaliwe hapo. Na ninachokitaka mimi nataka niseme kwamba wanja mwenyewe hapo.
Njoo. Nimekutuma nini? Hichi ndio nilichokuagiza. Hichi ndio nilichokuagiza.
Hamna hapo.
Eh?
Hamna hapo.
Ulikuwa unaongea nini?
Hamna hapo.
Ulikuwa unaongea nini?
Hamna hapo.
Baba kiuno vipi tena?
Haya, uso hapo.
Oya, ndo maisha ya ndoa hayo.
Pateni maisha yenu hapo.